Tunda tamu sana na linapendwa na idadi kubwa ya watu. Ndizi yaweza kutumika kama chakula ikiwa mbichi, ambapo inatumika katika kitoweo, kuchemsha na kuliwa kama staftahi au kutengeneza vibanzi. Ndizi ina manufaa mengi mwilini kama vile kusaidia katika kupunguza uzito mwilini, kudhibiti viwango vya sukari kwa damu, kutimiza afya ya figo na manufaa mengineyo. Leo tumefunga safari hadi katika kaunti ya Murang'a, kijiji cha Kanorero, ili kujifunza mengi zaidi kuhusu ukuzaji wa ndizi.
Shukrani sana mtazamaji wa MBCI, wakati mwingine tena tunakualika ndani ya Akili Shambani, na kama kawaida tunaangazia kilimo cha aina tofauti kuanzia mimea, wanyama, ndege, samaki na kile chochote kile ambacho unafanya pale shambani kwako kujipatia riziki. Haswa kwa nini? Ili kwamba kutambua mbinu na teknolojia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili kuboresha kilimo chako. Lakini siku ya leo tumefunga safari moja kwa moja hadi katika kaunti ya Murang'a kuangalia kwamba je, pale kama kwenye boma lako unaweza fanya vipi mbali na kupanda miti, kwamba pia uweze kupata chakula na pia hela. Hilo hasa ndilo ambalo tunaangazia siku ya leo. Naitwa ENAELI LUSENO, nawe unaitwa nani?
MASAI.
Ah, hujabadilisha jina.
Siko si unajua sisi ile lesson ni ile holiday.
Naona leo umevalia koti bwana.
Leo ni holiday ya sasa kila kitu ni holiday.
Oho.
Unajua hizi sisi anafaga wasu special occasion.
Ndio. Kwa umevalia nguo za sherehe. Oh, umevalia nguo za sherehe sio?
Hii.
Haya basi mtazamaji, tuko na mkulima Julius Maina. Hebu jitambulishe majina yako vizuri, alafu tuambie hii eneo. Mimi nimesema tu kaunti ya Murang'a.
Mi
Utuambie mpaka kijiji kinaitwaje?
okay. Mi naitwa Julius Kahari Maina. Na kwetu ni hapa Murang'a Kangema, Kanorero, Yego.
Aha, Kanorero.
Yego King'ong'i.
Haya basi. Na leo kama tulivyokuambia tunaangazia mambo ya kilimo cha ndizi. Maina ama Julius, naona shamba lako limejaa ndizi kweli kweli.
Yeah.
Hii tunaita migomba. Hii migomba ndio inatupa ndizi. Sasa utuambie umelima kwa muda gani?
Hii mandizi nianza kutoka nitoke shule, nikakuja nikaanza kulima pole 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 pole. Yaani hakuna haja ya kukaa hivyo. Unaona kwa kitu mzuri kabisa. Yeah.
Oh, kama hakuna kukaa nyumbani hivi tu bure kufanya kitu fulani.
Mimi nisomea hapa Kangema Primary School, nikaenda Misuki Technical, kafanya kozi ya welding, lakini sikufanya, nikaingia kazi ya kulima. Yeah.
Aha. Kwa hiyo toka utoke shule ukaanza kulima ni kama miaka mingapi? 10, 5 ama mingapi?
Hey, kulima nimelima more than 10 years. Juu kuna wakati nilikuwa Nairobi. Nikarudi hapa nyumbani, nikaona afadhali nikae hapa nyumbani. Nimelima mandizi, vitu mingi nitakuelezea.
Ah.
Yeah.
Kwa nini ilichagua mkulima hii kufanya hiyo yenye inasema ya wewe?
Mbona ukaamua kufanya kilimo cha ndizi na si kwenda mambo ya welding?
Hey, afadhali kilimo. Afadhali kilimo. Juu sasa mchanga hii ukipata kitu unakiacha hapo.
Wewe unaenda shughuli zako. Hiyo
Mhm.
Mhm.
kitu inamea tu.
Na wakati ambapo unafanya maandalizi ya kupanda hii ndizi sasa, inaanza namna gani ndio hatimaye ndizi zako zimekuanza ni ndefu, ndizi zako ndefu kweli kweli na nyingi zimebeba.
Eh?
Ukianza kuanza kuchimba shimo na kutengeneza mahali pa kupanda ndizi, unafanya namna gani Julius? Hebu tueleze.
Mimi nafanyaga nachimba simo ya 4x4, simo mzuri 4x4, yani 4 4 na 3
Mhm.
Aha. Kwa upana 4, upana mwingine 4 kwenda chini mita 3,
kwenda chini tatu, fiti tatu, fiti tatu, fiti
Eh.
Ehe,
tatu,
Eh.
ehe.
fiti nne, nne na tatu.
Mhm.
Mhm.
Sasa nakuja napanda ndizi hapo kwanza. Sasa ni kuweka mbolea ya ng'ombe.
Unapanda ndizi ukishachimba tu ama kuna vile unaweka udongo wako ukishachimba?
Ukichimba utaweka ndizi kwanza, hiyo kiejaa chini,
Mm.
Mhm.
alafu unawekelea hii mbolea ya ng'ombe juu, najaza hapo.
Mhm.
Sasa mpaka tunaona vile zinatoka kwa mbali.
Mhm.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Oh, sasa ukishatengeneza hivyo ndo unapanda ndizi yako. Mhm.
Upande kwanza, uchimbe kwanza, alafu hapa katikati ndio utaweka ndizi kwanza.
Mhm.
Sasa ukiweka ndizi tuseme ile nini? Ile kieja.
Mhm.
Ama tuseme uweke hiyo mchanga mpaka kitu fiti moja.
Mhm.
Mhm.
Hapa juu sasa hiyo fiti zingine mbili unajaza mbolea ya ng'ombe.
Mhm.
Yeah.
Oh.
Ndio naona ziko mzuri hivyo.
Mm.
Mhm.
Na kweli ndizi zako ni ndefu. Na hii ambayo unapanda inafaa ikuwe kubwa kiasi gani? Kama zile ambazo naziona hapa, kuna ile ambayo naweza chukua nikapanda?
Hizi za kupanda hata kakiwa kana namna hii, saisi hii.
Mm.
Mhm.
Hii kadogo hivi.
Mm.
Hii yote inaona maya.
Mhm.
Unaona hii?
Mhm.
Mhm.
Hii itakuja kukua kubwa kama hii.
Mhm.
Mhm.
Na itoe alafu inatoa hiyo nini?
Ah.
Si lazima ati upande hii kubwa, hii
Inatoa. Mhm.
Ah, ah.
kadogo tu.
Inafaa ndogo ndo imee vizuri.
Ya.
Kwa hiyo unapopanda ndizi hakikisha kwamba unaangalia pia ukubwa wa ile mbegu ya ndizi ambayo unapanda. Usipande ambayo ni kubwa sana imekomaa. Unafaa upande ile ambayo ni changa kidogo, si ndio?
Kale kadogo tu.
Kama ile ambayo unaonyesha pale.
Kale kadogo tu.
Mhm.
Ya.
Ehe, ndio ukapande pale. Na vipi kuhusu nyasi? Unafaa upalilie vizuri ndizi zako isijae nyasi, ama ukishapanda unawachana naye?
Ukipanda unaweza kuja unakuja na unaanza kuchimba.
Mm.
Alafu mpaka mizizi inaweza kuenda.
Unachimba kwa unapalilia?
Unachimbia. Unachimba, unachimba, unachimba sasa unaichimbia yani.
Eh.
Mhm.
Alafu hiyo unafuruta mchanga unaleta pale kwa ndizi.
Mhm. Mm.
Mhm.
Sasa kama inaitwa nini?
Mm.
Kuthikirira.
Ile viazi vile inaekaga kwa viazi.
MASAI ameelewa hapo eh.
Unaficha hii kitu.
Ah, inajua vile inasema kufuruta, nikakumbuka ni viazi na hizi ingine inaitwa ngoishe ndo analeteaga hivyo.
Eh. Eh. Unawekea udongo sasa ndio ipate chakula vizuri eh? Eh.
Ili isitokee nje. Ona. Unaona hivi?
Oh, mizizi isitoke nje.
Mhm.
Hata si mizizi.
Mm.
Si unaona watoto wanaanza kutoka.
Mm.
Ehe.
Sasa unawekelea mchanga hapo sasa.
Oh, ndio wakitoka wanatokea kwenye udongo sasa.
Si ndio ya inapata chakula.
Oh.
Ya.
Mhm.
Hey, hizi ndizi zako ni aina gani? Kwa sababu ni ndefu. Mimi nimeona tu ndizi hizo nyingine ni fupi fupi kidogo.
Eh.
Ziko na jina yake. Ama wewe umepanda ni aina.
Naieleza ni aina ngapi?
Ziko na majina kidogo kidogo.
Eh.
Mhm.
Kama hii sasa hapa tuko inaitwa Israel.
Mhm.
Aha. Hii ni Israel.
Hiyo tunaijua inaitwa Israel.
Kwa shauri anatoka huko.
Sasa wenye walileta labda walileta ikiwa ni Israel.
Wangetuambia.
Mhm.
Ehe.
Kuna ile ingine iko pale inaitwa Mraru. Hii Mraru.
Eh, inaitwa Mulalu.
Hiyo nilikuta hivyo ikiitwa hivyo.
Mhm.
Ehe. Eh.
Na
Kuna ni kama ile tulikuwa tunakula nayo. Yeah.
Eh, ondo mulalu hiyo.
Hiyo ndio hiyo Mraru.
Hiyo inaambiwa inatoka juu inaanguka chini. Eh.
Hiyo haifikagi chini. Hii ndio inaangukaga chini.
mhm.
Oh. Eh.
Hii lazima ushikilie, lakini ile sio lazima.
Ah.
Kuna ingine inaitwa hapa gishagara ama gikanda.
Mhm. Mm.
Hiyo ni ya kupika chakula. Ni nzuri kwanza ukiweka kanyama hiyo.
Mm. Eh.
Mhm.
Wewe.
Oh, hiyo nitaenda naye nyumbani leo.
Yeah.
Leo nitaenda naye nyumbani nikaweke kanyama hiyo.
Iko.
Kwani ukisema ile ni ya kupika kwa nyama ni tamu, kwani hizi nyingine ni za kuivisha?
Hii sasa inaitwa Israel, hii ni ya kuivisha. Na ndio kama hii sasa.
Oh, si ya kupika.
Ah, yesi pikwa.
Inaweza pikwa
Lakini
Mhm.
lakini watu wanajuanga ati inafaa iive.
Iife. Ikuwe yule.
oh, kuna zile ambazo zikiivishwa ni tamu zaidi kuliko kupika.
Yeah.
Sivyo ndo namaanisha?
Hii sasa ikiiva ndio inakuwa tamu zaidi.
Eh. Oho. Sasa kama hii ambayo imelala hapa chini, ilianguka ama ilikomaa mkaamua muikate?
Hii ni ya kuanguka my friend.
Eh, kama tu iko.
Hii ilitoka, si ndio nakwambia inatoka pale juu.
Mhm. Na sasa hii kama ambayo imeanguka peke yake, imekomaa tayari ndizi?
Hii tayari imekomaa.
Ehe.
Hii iko sawa kabisa. Ile kitu inafanyanga ikianguka hivi, wakati inawekwa ikienda tuseme uweke hivi, unasikianga kama iko gumu. Sasa haivi mzuri ndani.
Oh, kwa sababu haivi vizuri.
Sasa hata kuitoa juu kuikata uilete hapa chini, inasikiliwa kabisa isiguse chini.
Ehe. Ehe. Ah.
Unaelewana?
Kwa ikianguka chini sasa ikiiva nimesha kula ndizi umenunua imeiva, ukila ndani unasikia kuna kitu gumu ndani na si nzuri.
Ikianguka ina ya.
Oh, kumbe ni kuanguka, imeanguka.
Hiyo ni ya kuanguka.
Aha.
Lakini ikikatwa isikiliwe mzuri, iko tamu sana.
Aha. Aha. Na kwa sababu hizi ndizi ni ndefu sana Julius, na unasema kwamba haifai kuanguka ama kugonga chini. Mnafanyaje ndio ikatike vizuri bila kuanguka ama isianguke kabla ya kukomaa? Mnafanya namna gani?
Lazima usiweke, utafute kimuti, hata ukiangalia kama ile.
Ehe.
Ona ile iko pale.
Eh.
Unaona vile imeshikwa juu.
Ehe.
Uishikilie hapa. Hapa kwa nini?
Ehe. Kwa shingo yake.
Kwa shingo yake pale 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 pale.
Aha. Aha.
Yeah. Lazima uweke hapa. Si ati kuweka kama hizi zingine unaweza weka huku katikati, lakini lazima ushikilie hapo.
Ehe, ndio isianguke.
Ndio isianguke.
Na sasa tukirudi nyuma kidogo Julius, kabla ndizi kufika hapo na kuweka mti ndio isianguke kabla haijakomaa. Wakati ambapo ushaipanda pale kwenye shimo yako, umesema unaivutia udongo vizuri iendelee kukua, inachukua muda gani mpaka ianze kutoa ndizi?
Wacha tuseme hii hapo, sijui, lakini haikai sana.
Eh.
Wacha tuseme mwaka mmoja na nusu hapo.
Eh.
Itakuwa ime nini? Tuseme upande mwaka mmoja na nusu utakuwa unakula.
Ehe. Au mwaka mmoja na nusu.
Nayo bado sasa itakuwa mingi sana. Itakula moja kwanza, lakini itakuwa imetoa watoto wengi sana.
Ehe. Ehe, ehe.
Sasa next time ndio utakuwa na mandizi mingi.
Ah, kwa sababu utaanza kupata ndizi nyingi sasa.
Ya.
Aha, kwa usubiri mwaka mmoja na nusu. Mtazamaji, tunaangazia kilimo cha ndizi ambacho unaweza kufanya. Hizi ndizi ambazo unaziona hapa ziko kwenye shamba la Julius, na kama unavyoelewa, wakati mwingine pengine unaboma pale nyumbani umepanda miti. Pia ndizi ni chakula kizuri ambacho unaweza kukipanda, inakupa hewa nzuri kama miti, na vile vile unapata ndizi chakula na unauza, kwa sababu ni chakula kizuri sana, kinapendwa sana hususan katika maeneo ya mjini, pengine vijijini, kwa sababu kila mmoja amepanda. Mimi nimepanda, jirani kapanda, mwingine kapanda, kwa hiyo kila mtu anakula vyake. Ila mjini jamani, dhahabu hii. Ndio maana tuko hapa kuangazia kilimo cha ndizi. Usipoteze ardhi yako, unaweza tumia kwa kufanya kilimo hiki cha ndizi. Julius, umepanda ndizi zako zimekomaa, mnauza wapi?
Ya. Hizi ndizi kuna watu wanakujaga wanazunguka. Hata kuna madamu mwingine anachukuanga, huyo anakujaga direct hapa. Sijui mahali anapelekaga, lakini ile bei inanunuliwa pesa kidogo sana. Juu sasa unaona hii wananunua 250, 300.
Kwa nini ndizi kama inauzwa shilingi ngapi?
Sasa hii ndizi hata ikienda kuuzwa, si ni kitu inaweza toka kutoka 500. Sasa ndio unaonaga saa ingine watu wanashindwa na kulima. Lakini inafaa kutoka 500 hapo.
Mbona basi msiwaongezee bei kidogo, kama unajua kwamba ndizi ni kubwa na ina thamani yake?
Iko mingi na hakuna watu wanakuja kununua.
Kwa nini?
Sasa hata kupata ni mmoja.
Aha.
Sasa unasikia ni mmoja tu.
Aha.
Sasa unaona kama hizi na hii kama hii hawezi beba. Ikianguka hawezi beba.
Kwa sababu imeharibika hiyo.
Unajua imeharibika vile nilikwambia.
Itaharibu, haina market.
Haina market sasa.
Ehe, ehe.
Sasa hii labda ivie hapa ama ipikwe.
Ehe. Ehe.
Ama ifatue ngisho.
Mtu akitaka kukula kule.
Ehe.
Ukiona wageni unawapea. Hii.
Lakini mimi sitaki nipe yenye imeanguka.
Yeah? Lakini goja, si ati kusema hawezi kula.
Kula unaweza kula, lakini ikiiva ndio itakuwa na kale kakitu kagumu umesema.
Ukula lakini yeah.
Kwa hiyo ukipika kama chakula itakuwa bado nzuri.
Itakuwa sawa kabisa.
Aha. Kwa na je, kuhusu upande wa chakula umesema vizuri kwamba inayoanguka hainunuliwi kwa sababu zile ambazo umezieleza, ila pia inaweza kupikwa. Pia inasaidia kwamba kwenye boma hakui na njaa, chakula kiko kwa wingi.
Ni chakula iko mingi kwa wingi.
Aha.
Yeah. Unaona kama hii, kuna ingine pale, kuna ingine pale.
Aha. Aha.
Zingine hapa chini.
Mhm.
Mingi sana zimeanguka.
Aha.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo
Na hiyo hawezi bebwa na mtu.
mbona Julius msifikirie jinsi ambavyo mnaweza kuzuia hizi ndizi nyingi zisianguke, manake ni hasara. Kama umesema kwamba mnaweza weka mti, mbona msiweke? Ama ni miti ni michache?
Miti ni michache my friend. Miti ni michache.
Ehe.
Sasa ndio unaona zinaanguka. Kama inafaa kuwekelewa. Si unaona hii imeinama hii.
Mhm.
Hii inafaa kukua imewekelewa, lakini hakuna.
Eh.
Hakuna hizo miti ya kuweka.
Ehe.
Ama ifanye hivi ishikiliage.
Eh. Mm.
Sisi inakuja na kazi.
Oh,
Yaani Masai ushinde kushikilia
Mpaka
ushinde hapo
mpaka ndizi ikomae.
mtu inaletwa hapa chakula.
mpaka ikomee.
Yaani ushike hapo ndizi mpaka ikomae kweli.
Isianguke.
Ah.
Sisi ichunge. Inajua.
Julius, mbona basi msijaribu kufikiria jinsi ya kununua miti, kwa sababu ni kitu ambacho kinawapa hela. Kwa nini msifikirie jinsi ya kununua miti ya kutosha ambayo itakuwa inashikilia ndizi na hiyo haitakuwa inafanya shughuli nyingine yoyote kama vile kwenda jikoni kupika kama kuni, ndio mpate faida hizi ndizi, maanake ni nyingi na ni kubwa vizuri sana eh.
Ndio. Ni mingi, lakini hata yani unashindwa na kuwekelea juu hata mwenye anakuja kununua pesa ngapi?
Na ikifanya hivi.
Pesa ya kidogo.
Oh, kwa hiyo ni kukata tamaa.
Na ikifanya hivi Julius, ikifanya hivi, hiyo mtu isikuje inunue, wewe ipeleke kwa soko.
Sasa pesa ni kidogo. Mimi hata naiwekaga nina nini?
Mimi sana sana hata siuzi.
Mm.
Mimi nawekaga na inaiva, mimi naenda kupeleka huko.
Aha.
Afadhali niuze pesa kidogo na nijiuzie. Naona kama hii sasa.
Ehe. Eh.
Hii kwangu mimi nikijiuzia mimi naendaka huko kuwauzia ikiiva hii inatoka 500.
Aha. Kwa
Lakini nauzaka yani tuseme unaona kama hii sasa.
mm.
Ikiwa hivi, hii ikiwa hivi naiuza 50.
Mm. Mhm. 50.
50.
Na hii mjini, hii tukiwa mjini tunahesabiwa ni ngapi?
Sasa tukiweka
Hesabu 10 ama 7, niseme 7 katikati.
Moja shilingi 5. Ni 10, 10,
1, 2, 3, 4, 16, 18, 12.
Hii ni zaidi ya shilingi 200.
Hizi 12 inauzwa 200.
Zaidi ya shilingi 200 kwa sababu ndizi kama hii kwa kweli ikiwa imeiva unauza shilingi 10 moja. Shilingi 10, hii si shilingi 5, hii shilingi 10. Na zikiwa mbichi zinahesabiwa 4 shilingi 20 ama 3 shilingi 20. Waona mali hapa nakwambia.
Na hizi ni 16.
Sasa hii nasema ikiwa imeiva.
Mm.
Ikiwa imeiva ndio nauza 50 ikiwa hivyo.
50.
Sasa unahesabu hii iko na miaka ngapi?
Mhm.
Hizi unaona?
Iko na 1, 2, 3, 4,
Hesabu uangalie.
Ni pesa, ni pesa, ni pesa.
5, 6.
Ni baadhi ya changamoto wanazozipitia wakulima katika maeneo ya mashinani.
7 na zingine pande ile. Ziko mingi ni kama 10. 10.
Ambao wanasema kwamba ndio, japo kwamba chakula ni kingi, lakini pia soko nalo ni hafifu kutokana na wale ambao wanakuja kununua huku kwenda kuuza mjini. Madalali hao tunawaita, wanawafinya jamani, wanawabinya, wananunua kwa pesa kidogo, na huyu mkulima amesubiri mwaka mmoja na nusu hii ndizi kukomaa, alafu kuja kununua unaona shilingi 250. Wewe ukienda kule mjini kuuza shilingi 700, shilingi 800. Jamani, yani umepata maradufu ya kile ambacho mkulima amekipata. Na yeye amesubiri, amepalilia, amefanya nini, amesubiri mwaka mmoja na nusu ile ndizi kukomaa. Ni jinsi gani ambavyo wakulima wanaweza kusaidiwa ili kwamba chakula chao kisiharibikie shambani ama wasikate tamaa ya kufanya kilimo na tupate chakula cha kutosha. Tunapokaribia kumaliza Julius, ukasema kwamba hizi ndizi lazima zishikiliwe, lazima upalilie, na nikiangalia sasa hivi shamba lako limejaa ndizi nyingi, na pia kuna mazao mengine umepanda yanasaidia kwamba kuepusha nyasi isikuwe makwekwe yasiwe mengi ama namna gani?
Yeah. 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 Nini? Oh, hizi vitu zingine.
Nyasi nimeona
Hiyo lazima niweke juu hata hiyo ni chakula.
Mm. Mhm.
Na hakuna kitu inaharibikiana. Unaelewa?
Ah.
Na hakuna fertilizer unaweka.
Mhm.
Hizi vitu, hii madizi yote hakuna fertilizer hapa.
Ah.
Sasa hata ukiona hizo nini ziko hapo, hakuna kuweka fertilizer hapa.
Lakini unaongeza fertilizer kwa nili yenyewe, kwa I mean ya ng'ombe yenyewe, huwa unaongeza kwenye ndizi ama zikishakuwa kubwa hauongezi tena mbolea ya wanyama?
Kwa mbolea na mbolea lazima niongezee.
Aha.
Unaona kama hii ziko mingi. Unaona kama ile. Hiyo nimewekelea. Bado zi pole pole tu naendelea na kuweka kuweka kuweka. Yeah.
Mhm. Mm. Kwa hiyo hichi ni chakula ambacho ndizi ni jambo likishakaa shambani linakaa kwa miaka mingi sasa.
Hey, madizi ni ya kumaliza ngaragu bwana.
Ehe. Ehe.
Njaa, inamaliza njaa kabisa. Sasa ukikuja hapa unaweza kuwa uko na njaa kweli.
Ah, hapa ni kula kukula.
Tayari umeshakula.
MASAI hapa ni kula kuanzia asubuhi mpaka
Na
Yeah?
jioni.
niulize hivi, hizi akimeasha hivi anachukua miaka ngapi ndo akate aweke ingine?
Eh.
Hii hakuna kuongezea tena. Hakuna ati kumaliza miaka, ni kuendelea kuongezea mbolea tu, mbolea
Kwa hivyo wewe
Ni mbolea tu,
tu,
anaweza lima.
mbolea tu.
mbolea tu, hakuna kupanda tena.
Eh. Na eh.
Ukipanda mara moja, mbolea tu.
Wewe analima, watoto inakuja inalima hiyo bado.
Na
Inaendelea kusongeza.
Wajukuu inakuja.
eh.
Labda utoe hizo, tuseme watu wanakuja kununua hizi nini? Hii dhuna, hizi madizi.
Ya, mbegu.
Hizi nauzanga hizi.
Eh, eh. Ah, huwa unauza pia mbegu?
Hizi. Hii ni pesa hii.
Aha. Ni pesa hiyo.
Pesa ngapi?
Hii kamoja nakauzanga 100.
Unauza kama shilingi ngapi mbegu moja sasa?
100 nakaa kwa namna hii, kanatosana hivi. Ngoja nikuondolee hata hii, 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 hii.
Aha. Ehe. Oh, kama hiyo shilingi 100.
Hii.
Na ikiwa kubwa kama nyuma ya MASAI?
Na hii. Itakuwa hivi tu.
Hii hapa.
Ikiwa kubwa kama hiyo?
Hii bei ni moja tu.
Oh, shilingi 100. Kwa hiyo pia mbegu unauza vizuri.
Nauzanga 100.
Wanaona mbegu wanatoka maeneo gani? Wanakuja kutafuta mbegu, wanatoka wapi?
Wanatoka mpaka mbali. Nishauzia mwingine alikuwa ametoka Thika na akakuja na akabeba mingi sana.
Mm. Mhm.
Msaba ya kabiri. Yeah.
Mhm. Mhm. Hiyo ilikuwa pesa nzuri. Hiyo siku ulikula vizuri.
Ah, kabisa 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 kabisa.
Ulikula vizuri. Shamba eka mbili ni mbegu vizuri ya kutosha.
Yeah? Na ni madizi tu peke yake.
Ehe. Ah, kwa ndizi zako pia naona wenyewe ni nono vizuri na ni kubwa vizuri kabisa. Kwa mfano kama ni ipi ambayo ina soko zaidi, hii ya kuivisha ama ile ambayo ni ya chakula? Ambayo unaona mbegu yake inanunuliwa zaidi eh.
Hii ya kuivisha, watu wanakujaga wana mix, unawamixia. Kuna hata nyingine ya kukima iliyo inaitwa
Aha. Aha. Ya mokimo. Kunayo special mokimo ama ni ile ya chakula ndio unatoanga ya mokimo?
hiyo nasema hiyo ya mkimo kwanza nitakupea hiyo madizi, utaenda nayo.
Mm. Eh.
Uende utaona vile itakuwa nono.
Ah.
No, no.
Ehe. Ah.
Iko special.
Ndio iko hapa chini.
Hiyo ni ile tu ya special peke yake.
Hiyo ni ya mkimo peke yake, kienyeji.
Ehe. Hiyo ni ya mokimo. Mbali na kwamba umelalamika kwamba kuna changamoto, bei iko chini ya wale wanaokuja kununua, lakini umesema bora kilimo. Mbona basi unasema bora kilimo na bado unasema kwamba pesa si nzuri?
Tuko na uaminifu itakuja kujiongezea pesa.
Itaongezeka.
Itaongezeka tu.
Ehe. Ah. Hasa unasema vipi Julius? Unashauri vipi ile mtazamaji anayekuangalia pale kuhusiana na kilimo cha ndizi? Utamwambia namna gani? Ikiwa umelima zaidi ya miaka 10 sasa. Unaweza kujivunia useme kwamba utuambie kwamba tulime ndizi.
Mimi naweza sema hivyo. Tuendelee na kulima mandizi na hatutakuwa na njaa. Mandizi kulima ni mzuri. Iko sawa, sasa hivi si umekula. Sasa ni nini ingine? Si ni chakula tunatafuta tu.
Nimekula tamu sana nzuri.
Si ni chakula tunatafuta, si pesa, chakula tu.
Ehe.
Pesa itakuja baadaye.
Chakula alafu pesa.
Pesa ya.
Kwanza
Kukula kwanza, kwanza usibe.
Ndio tupate nyama.
itenengeze mwili.
Ehe.
Ukule kwanza, uende utafute pesa.
Ndio iuse.
Sasa si utakuwa na nguvu.
Ehe.
Sasa unaweza enda tafuta pesa kama uko na njaa.
Siwezi.
Lazima ushibe.
Siwezi. Lazima.
Lazima ukule kwanza, uende kutafuta pesa.
Ehe.
Alafu.
Haya basi, tumbo kwanza, lakini pia mfuko lazima tushibe, na vile vile pia mfuko uwe na kitu. Maanake jamani, hiyo ndizi haichemshwi tu, inahitaji mafuta, inahitaji nyama, inahitaji cha kuteremsha, waona hiyo yote pesa.
Itenengezwe.
Kwa hiyo tunahitaji kushiba, vile vile pia kupata pesa. Na ndiposa pia tunashauri kwamba jamani, tusione tu kana kwamba kile ambacho unakilima ndicho pekee yake ambacho tunafaa kulima, ila ni vizuri pia kulima kitu tofauti. Kama haujajaribu kulima ndizi, lima pengine pale kwenye boma lako, hata kama ni mahali padogo pale kwenye boma, ni eneo ambalo umejenga nyumba, unaweza tenga mahali kidogo tu ukapanda ndizi zako zile, na zikakupa chakula, vile vile zikakupa hela. Umesikia kwamba jamani, ndizi ni dhahabu, manake mjini tunajua watu tunaoishi mjini. Wala kijijini pengine kuna jinsi ambavyo bei iko chini kidogo kwa sababu kila mtu amepanda, lakini wale wa mijini MASAI tunajua.
Sisi. Hii. Na kwanza unajua yetu si ya kuuza, ni ya kukula. Najua vile inasema tumbo kwanza ndio hata Mungu iliweka tumbo mbele.
Lakini pia tunauza.
Ndio asisaulike, anaweza sahau tumbo atoa wapi nguvu ya kufanya kazi.
Tushibe pia vile vile mifuko ijae. Shukrani sana Bwana Julius kutueleza mengi kuhusiana na kilimo cha ndizi hapa kuna.
Yeah.
Na naona kuna hali ya hewa nzuri sana. Mvua inakuwa mara nyingi, sio?
Iko mingi.
Kwa hiyo ndizi zinafanya vizuri zaidi.
Mzuri kabisa. Naona green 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 green. Yeah, yeah.
Ehe. Kwa hiyo kumaanisha kwamba pia ndizi zinapenda mahali pana kijibaridi kiasi, mvua.
Hata mvua iko sawa tu. Ni yani wacha tuseme kupanda bora upande mzuri na uweke hivyo nilikuelezea.
Mbolea, kwa sababu inahitaji
Pahali yoyote.
Alafu hakuna kumwagia maji.
maji.
Alafu ile distance ni kama feet 10.
Kutoka kwa ndizi moja hadi kwa ndizi nyingine.
Na ile ingine juu itakuja, unaona inaenda
Ehe. Zikuwe nyingi. Ehe.
ya itakuja kusikana.
Kuna wakati zinakuwa nyingi mpaka unapunguza zingine.
Si ndio hiyo nauza?
Oh, hizo mbegu sasa.
Ama ni ngoe niende nyumbani mahali ingine. Yeah.
Oh, ndo zisije zikajaa zikashikana zikawa kama msitu.
Sasa ni kama hii sasa. Ilikuwa moja.
Hii si hii ulikula, ukikula unakata.
Hapa ilikuwa moja. Hapa ilikuwa moja. Ni ngapi?
Ehe.
Ni hizi yote.
Na ilikuwa moja.
Ilikuwa kamoja tu.
Ehe.
Yeah.
Na ndizi kisha toa mambo yake imeisha. Unachukua ndizi na unakata mti wake, sio?
Hiyo mti unakuja unafaa kukatakatia hapa, lakini unajua saa ingine huku kuna kuwa na shida ya majani ya ng'ombe.
Ehe.
Saa ingine unaona mtu anapea hiyo mgomba. Sisemi ni baya, juu sasa hiyo ni wakati ya njaa.
Ehe.
Hakuna majani.
Kwa hiyo ng'ombe inakula pia, ni chakula cha ng'ombe.
Sasa ni chakula cha ng'ombe.
Ni kweli, chakula cha ng'ombe pia.
Lakini hatupeangi sana.
Kama ile vile analetwa ile.
Oh, si sana lakini kidogo tu.
Si sana. Inataka ni chakula ya ng'ombe yenyewe.
Ehe.
Ama uikatakatia hapa ikiwe mbolea.
Ndio hizi analetwa ya ng'ombe.
Oh, unajua nimemuuliza hivyo kwa sababu kuna ile nafikiria kwamba pengine ukishakata ndizi unaweza huo mtu unaweza kupata ndizi nyingine. Ni vizuri mtu ajue ukishakata ndizi na mambo yake yamekuisha.
Oh, vile anachuna maembe analeta ingine.
Hii mambo yakishakomaa si ndio inatoa watoto.
Kwa hivyo akitoa hivyo moja inakatwa.
Hiyo mambo yake imemalizika. Inakuwa chakula cha ng'ombe kama hicho ambacho umeona kimebeba.
Sio kama ule jamaa amebeba ni chakula cha ng'ombe.
Ehe.
Sasa hiyo kwa hiyo madisi ile kitu inasumbua sana ni hizo pusi, inaitwa pusi baby. Kuna kamnyama kanakaa kama pusi hivi. Kanakula madizi, kanakula kwanza ikiivia juu, kanakula hata unakuta hakuna kitu. Hiyo ndio shida ile tuko nayo kabisa. Vile tunaweza maliziwa hiyo kitu ama sijui itaweza isha namna gani.
Haya basi tuseme nini jamani, hatuna la ziada, sisi tumemaliza. Umejua kwamba ni vizuri ama kuna faida kufanya kilimo cha ndizi ama vipi MASAI?
Hii ni hivyo vile ni mzuri.
Umeonaje?
Na kila amesoma anatoka Israel.
Si anatoka Israel.
Sasa kitu alikuwa anataka.
Aina ya hii ndizi inaitwa Israel.
Majina, hiyo ni majina hiyo.
Haijasema inatoka Israel.
Oh, unajua ilishindwa nani alilipia ndege akuja hadi hapa.
Hapa.
Kumbe ni jina peke yake.
Kitafakari hilo, naitwa ENAELI LUSENO, nimekuwa na nani leo amevaa official.
Ni jina, ni jina, ni jina, ni jina.
Na mimi MASAI inafaa kwa occasion.
Na MASAI. Okay, son. Leo amevaa nguo ya sherehe.
Kwa
Haya basi tukutane juma lijalo, turudi Nakuru.
nikuje.
Twende Nakuru.